Tayari Zari pamoja na watoto wake wamesharejea nyumbani kwao kule Afrika Kusini, kitu ambacho kimebakisha huzuni kubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz. Sasa kuna mambo ambayo Zari ameyazungumza, nikasema si mbaya, inabidi tuje tukufahamishe hapa na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kiukweli Zari amegoma kabisa kurudiana na Diamond Platnumz, na ndio imekuwa sababu kubwa ya kumfanya ameweza kurejea Afrika Kusini kwa haraka kiasi hicho. Waendelee tu kulea watoto, hiyo co-parenting ambayo yeye anaisema, yani wabakie kuwa wazazi ambao wanashirikiana katika malezi ya watoto. Lakini kwa upande wa mahusiano, sijui kupendana kama zamani, Zari amesema hafikiri kabisa kwenye akili yake. Anasema anamtakia kila laheri Diamond Platnumz katika maisha yake, lakini swala la kurudiana yeye na Diamond Platnumz amesema hapana, haitotokea. Zari amesema kwamba siwezi kurudiana naye kabisa, sifikiri kurudiana naye, sio tu siwezi, hata ile fikra katika kichwa chake Zari amesema haipo kabisa. Yeye ambacho anamheshimu, atamthamini kama baba wa watoto wake na wataendelea kuwasiliana, maisha mengine yataendelea. Ikitokea akawahitaji watoto akaja tena, Zari akarejea tena kuwaleta watoto, sawa, lakini kusema kwamba watarudiana, sijui kufunga ndoa, sijui nini, amesema hafikiri jambo kama hilo. Imeumiza watu wengi kutokana na vile ambavyo Mama Dangote, Uncle Shamte waliweza kupigania sana kumuona Zari akirejea kwa Diamond Platnumz, lakini majibu ya Zari ndo hayo. Amesema kabisa hawezi kurudiana na Diamond Platnumz wala hafikiri kabisa kurudiana naye. Kwa hiyo Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wamegonga mwamba. Zari baada ya kutoa majibu hayo kwamba hawezi kurudiana na Diamond Platnumz, aliulizwa kwamba vipi kwa upande wa familia, labda ndugu wamejaribu kuwakalisha chini, kuwaweka sawa. Akasema wote familia nzima inatamani kuona mimi narejea Tanzania, tunafunga ndoa na Diamond Platnumz, tunaishi kama zamani, lakini mimi pia nina matakwa yangu, na kitu ambacho kilifanya tukakosana mimi na Diamond Platnumz ni ngumu sana kuona tunarudiana. Kwa hiyo tuendelee tu kuwa co-parenting, kulea watoto na kushirikiana katika vitu vingine. Nitaweza kumsupport katika muziki, nitasupport chochote kile, lakini kurudiana itakuwa ngumu. Na akaulizwa kwamba huko nyuma walikuwa wakikusema, wakikutukana, wakikusemea mambo mabaya, imekuwaje na mlivyokuwa mkiishi pale nyumbani tumeona mmeishi kwa upendo mkubwa sana. Zari akasema kwamba yaliyopita hawezi kuyaendeleza kwa sasa hivi. Familia inampenda, inamkubali, na yeye kitu kikubwa ambacho amekiona, anawapenda sana familia Diamond Platnumz, hana kinyongo na mtu hata mmoja. Wale kina Esma ambao walikuwa wakirusha madongo katika mitandao, sijui kina Mama Dangote, hayo ni mambo ya kibinadamu. Kwa upande wake aishamaliza kabisa, wako peaceful na maisha mengine inabidi yaendelee. Lolote ambalo litatokea katika familia atakuwa ni mtu wa kwanza wa kuja kuiona familia na maisha mengine yataendelea, lakini kurudi kuishi nao kama mke na mume ni kitu kisichowezekana kwa upande wake. Kuna kitu kingine ambacho Zari aliulizwa kwamba ilikuwaje mpaka wakaanza kuzungumza na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua ya kurejea huku nyumbani Tanzania. Akasema kwamba Diamond Platnumz alimtumia message wakaanza kuongea, na nakumbuka kipindi hicho ni kile kipindi cha corona ambapo Diamond Platnumz alisema ataka kusaidia kaya maskini. Zari akawa ameandika kitu fulani kupitia Instagram page yake ambacho kilimchoma Diamond Platnumz, akaona haina budi inabidi amtafute Mama T waanze kuongea. Kwa anasema Diamond Platnumz alimtumia message ndio wakaanza kuongea, na alitamani watoto wake waje kile kipindi, lakini ndio Afrika Kusini wakawekwa lockdown. Lakini baada ya hapo Zari akasema haya watoto inabidi waje, akasema mimi niko busy na kampeni, ngoja tukimaliza kampeni basi watoto watakuja. Kwa kumbe watoto wangekuja hata ule mwezi wa 10 tu baada ya lockdown kuisha, lakini tulikuwa bado tunaelekea katika uchaguzi, kwa hiyo asingeweza kuruhusu waje Tanzania, angekuwa busy sana. Kama ambavyo umeona walivyokuwa hapa Tanzania, alikuwa tu anashinda nyumbani na watoto, alafu kwa kipindi hicho kampeni ndo alikuwa kila sehemu anaenda kupanda kwenye majukwaa anaweza kutumbuiza, kwa hiyo ingekuwa ngumu kuweza kufurahi pamoja na watoto wake. Kitu kingine ambacho Zari ametujibia ambacho tulitamani kukifahamu ni kuhusiana na ile nyumba ya Afrika Kusini. Kama ambavyo unafahamu ile nyumba, kuna kipindi fulani maneno yalikuwa yanatoka kwamba yani toka kwenye nyumba yetu, toka kwenye nyumba yetu, na Diamond Platnumz akasema kwamba anaweza kuiuza juu kwa juu. Zari kitu ambacho amejibu anasema kwamba yale maneno ya watu sio kwamba yalikuwa yakimuumiza sana, kwa sababu yalikuwa ni maneno kwenye mitandao, kwa sababu anachosema kwamba Diamond Platnumz hajawahi kumtamkia ile wamekaa hivi pamoja au kumpigia simu kwamba nataka kuiuza hiyo nyumba au toka kwenye hiyo nyumba, hajawahi. Ni vile tu alizungumzaga kwenye interview basi, lakini ile personal ile kumwambia hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo anasema aliamua kuhama kwenye ile nyumba kwa sababu si kwamba amehamia kwenye nyumba za marehemu Ivan, aliamua tu kununua nyumba nyingine kwa sababu alijiona ana uwezo wa kununua nyumba nyingine. So kaona kwa nini niendelee kusemwa katika mitandao kama mtu ambaye sina pesa, sijimudu. Kwa hiyo akaamua kuhama kwenye ile nyumba Diamond Platnumz. Sasa hivi Zari anaishi katika nyumba yake ambayo alinunua mwenyewe, sio nyumba tena ya Ivan Zedoni ambavyo watu walikuwa wanadhani amehama kwa Diamond amehamia kwa Ivan. Hapana, alinunua nyumba mpya ndio ambayo anaishi pamoja na familia yake. Na anasema kitu kingine, hata Diamond Platnumz hajawahi hata kumuuliza ile kodi ya ile nyumba anaipelekaga wapi. Kwa hiyo ni watu ambao wanaendeleza upendo, kwa sababu Ile nyumba ya Diamond Platnumz ameipangisha na anapokea kodi, anafanyia mambo ya watoto, kwa sababu ile nyumba Diamond alinunua kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hata ina jina la Diamond, lakini ipo kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo watoto watakapokuwa itabadilishwa jina, itakuwa Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini kwa sasa hivi ameipangisha Zari, na pesa anachukua kama ile kodi, anafanyia mambo mengine katika matumizi ya watoto na vitu vingine, na hata Diamond Platnumz hajawahi kumuuliza kwamba hii pesa inaendaga wapi. Kitu kingine ambacho amesema, yeye anamwombea Diamond Platnumz kila laheri, na endapo Diamond Platnumz atapata mwanamke ambaye atahisi ni mwanamke sahihi kwake, basi aweze kuoa. Kwa anamwombea kila laheri Diamond Platnumz, akipata mtu ambaye anaona ni mtu sahihi, basi waoane. Kwa upande wa Zari, hatokuwa na kinyongo cha namna yoyote ile, na maisha mengine yaendelee, lakini atakuwa anakuja Tanzania kuwaleta watoto baba yao akiwahitaji, na akijisikia kwenda Afrika Kusini aende akawasalimie. Kwa sasa hivi yale mabifu ya kizamani yameisha, waendeleze maisha kama kawaida ya kulea watoto, lakini si mahusiano. Kitu kingine ambacho Zari amejibu ni ikitokea sasa baba wa watoto akawahitaji waje waishi Tanzania katika maisha yao yote, akasema hawezi kukataa kwa sababu yule ni baba yao. Kwa hiyo hilo jambo hawezi kukataa. Anasema kwamba inawezekana wakaja kuishi, lakini ambacho atahakikisha mpaka wanakuja kuishi Tanzania, ahakikishe ni mtu gani ambaye anawahudumia watoto wake, anawaangalia, labda kama ni Mama Dangote, ni mtu mfanyakazi wa ndani ataletwa, lakini je, atakuwa anawakea vizuri watoto wake, anawahudumia vizuri, anawathamini vizuri kama ambavyo mama atakuwa yuko Afrika Kusini, watoto wako Tanzania wanapata zile huduma muhimu. Kwa amesema hawezi kumkatalia kama baba yao akiwahitaji waje wasomee Tanzania, kwa sababu anaamini hata elimu ya Tanzania ni elimu nzuri sana. Tanzania kuna shule nzuri za international ambazo watoto wake wakija watapata elimu bora tu. Kwa hiyo haoni shida kabisa, hata kitokea mwakani baba yao akawahitaji basi akawachukue. Sema si unajua bado ni wadogo, wanahitaji ule uwepo wa mama. Mtu kama Nillan ni mtu fulani ambaye anadeka sana, bora hata Tiffah ni mtu fulani ambaye anaonekana yuko chap sana, tofauti na Nillan. Lakini mbali na hilo, kitu kingine ambacho Zari amekizungumzia bwana, Zari anasema hana mpango wa kuolewa. Yani hafikiri kabisa kwa sasa hivi kusema kwamba atakuja kuolewa. Kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu inawezekana kwa sababu yeye ni binadamu na bado hajafikia ule ukomo wa kusema kwamba mimi sihitaji mtu wa kunichangamsha. Hapana, amesema kwamba ana mahusiano ya kimapenzi sawa, lakini kusema kwamba ataolewa hivi karibuni au muda wowote hatamani na hafikiri kabisa katika akili yake. Na sababu kubwa ambayo inapelekea yeye kusema hivyo, anasema ana uwezo wa kujihudumia kila kitu, lakini pia anadhani mtu anapoolewa kwanza anaweza kaa na banwa banwa sana, yani itafikia wakati hata watoto wake wameshakuwa wakubwa watakuwa wanapigana na mwanaume atakayekuwa amemuoa, kwa sababu mume atakuwa anambanabana sana, akileta yale masharti masharti, alafu tayari ameshakuwa na vijana wakubwa. Anasema itakuwa sio nzuri kwake. Kwa hiyo kuwa na mahusiano, kumsikia mtu mwingine ni kawaida, lakini kuolewa kwa Zari sasa hivi hafikiri kabisa katika kichwa chake. Na akaulizwa pia kuhusiana na King Bae. King Bae alienda wapi? Kwa sababu mwisho wa siku tulisikia tu amezimika kama mshumaa. Ilikuwaje? Akasema kwamba kwa upande wa King Bae walitofautiana tu, kuna vitu vinatokea katika mahusiano. Hatimaye King Bae akaendelea na maisha yake na yeye akaendelea na maisha yake, lakini si kwamba eti ndo hawasiliani. Anaweza akampigia simu akawajulia watoto hali, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameshakaa vizuri na watoto wake wale wakubwa na hawa wadogo, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo ni mtu ambaye saa nyingine anampigiaga simu, maisha yanaendelea, lakini tayari walishaachana yeye pamoja na King Bae kabisa. Kitu kingine ambacho Zari aliulizwa na akaweza kujibu kwamba ni kitu gani ambacho anakimiss kutoka kwa Diamond Platnumz ambacho yani huwa akikaa anakumbuka, akasema kitu ambacho anakimiss ni kijana mzuri sana Diamond Platnumz, yani unajua ni mzuri, unaona eh? Lakini pia ni mtu fulani mwenye vibe, ukiwa naye huwezi kuboreka, yani utakuwa na wewe una vibe la kutosha. Unaona hata hizo siku ambazo walikuwa hapo nyumbani, Mama T, you need something to drink, sijui nini na nini, ile anaogelea na watoto huku, Mama T amepita huku nini, afu ni mtu fulani ambaye ona kama alivyowapeleka uwanja wa Taifa kucheki mechi nini, yani vile ndio vitu ana miss vibes la Diamond Platnumz. Yani ni mtu fulani kijana mzuri ambaye anapendeza, akivaa nguo anakuwa so smart nini, lakini kusema kwamba kuna kitu kikubwa sana na kimiss, hapana, lakini hivyo tu vichache ambavyo ni vya kawaida kwa mtu yoyote kumiss kwa ex wako. Anasema ni kawaida sana, lakini anasema yaliyotokea yalipangwa, kwa hiyo hawezi kulaumu sana, wao ni binadamu na vitu vingi vinapangwa na Mwenyezi Mungu, ile kuachana nini, vitu vyote vilivyotokea vilipangwa, kwa hiyo hawezi kulaumu sana. Lakini kwa upande wake anasema kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamuumiza ni kuona watoto wake wakiwa hawapati ile love ya baba, kwa sababu anasema kule Afrika Kusini kuna watoto ambao wakitoka likizo unasikia tunaenda sijui wapi na baba, tunatoka tunaenda supermarket nini. Sasa ile kitu ilikuwa inamuumiza kwa sababu watoto wake na wenyewe wanakuwa na miss Papa sijui nini na nini, mama call papa. Alafu kipindi kile wameliana buyu, ilikuwa hata mtoto akimwambia mama call papa inakuwa ngumu kumcall papa akaongea naye, na ujue Tiffah anamjua babake na ni mtu fulani ambaye wana bondi sana, kama nadhani umeona alivyokuwa Tanzania. Kwa hiyo hiyo kitu ya kusema kwamba atampigia ilikuwa inakuwa ngumu kwa sababu tayari walikuwa wameliana buyu, kila mmoja amefunga vioo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza sana kuona watoto wake wakimiss baba yao na hana uwezo wa kuwaweka karibu na baba yao. Lakini kwa sasa anafurahi sana kwa sababu sasa hivi DIAMOND Platnumz yuko huru kupiga simu muda wowote, kuongea na watoto, kwenda Afrika Kusini kuwaona watoto, au yeye kuja kuwarejesha tena kwa mara nyingine watoto wakaja Tanzania na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana ambavyo tulitamani kuvijua, lakini kubwa zaidi ambalo limeumiza watu wengi ni Zari kukataa kabisa kurejea kimapenzi kwa DIAMOND Platnumz. Amesema hafikiri kabisa na wala hawazi kama watakuja kurudiana, na anasema anamwombea kila la heri DIAMOND Platnumz, Mwenyezi Mungu amjalie mke mwema, apate mke, aoe, maisha mengine yaendelee, lakini awe na mahusiano seriously. Kila la heri katika kazi zake na kila ambalo analifanya, ila kwa yeye kusema kwamba watakuwa na mahusiano ya kimapenzi, hapana, kwa upande wake hahitaji kwa sasa, na anaendelea na maisha mengine na anafurahia hiyo co-parenting iliyopo, yani kushirikiana tu katika malezi, not mahusiano. Anaona ni vizuri na maisha mengine yaweze kuendelea. Amezungumza vitu vingi sana, lakini nikasema hatuwezi kukuacha hivi hivi usiweze kujua ni kitu gani ambacho Zari ameweza kukizungumza. Kwa hiyo nikasema si mbaya tukuhabarishe na wewe kama mtazamaji wa YouTube channel yetu ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na kitu ambacho amekizungumza Zari the Boss Lady. Tayari amerejea Afrika Kusini, kiukweli ameacha huzuni kubwa sana katika familia ya DIAMOND Platnumz. Kuna video moja nimeiona Instagram, DIAMOND Platnumz ni kama alikuwa akimwaga machozi akilia, sema alikuwa analilia ndani ya miwani. Ni vile tu mwanaume amejikaza, kwa sababu walikuwa kama vile wanapigwa picha hivi, alafu Tiffah tu ni kama vile akamuona kama baba yake hayuko sawa, akamwambia baba tutarudi tena. Unaona? Yaani lile neno DIAMOND kama vile akawa muelewi, afu akamwambia unasema, afu akamwambia baba tutarudi tena, akanamwambia kwa Kiingereza. Lakini ile kitu yani DIAMOND Platnumz alivyotoa macho kwa Tiffah anarudisha hivi, yani ni kitu ambacho unamuona kabisa huyu mtu ameumia, yani hakutamani
Milan, you're gonna break your neck.
Baba gonna come back. Papa gonna come back. Gonna come back.
Milan, face this way. Face this way.
You wanna come back?
No, we are gonna come back. Milan, ako na Georgie.
watoto wake, familia yake iondoke kurudi Afrika Kusini. Alitamani kuona anaendelea kuwa nao Tanzania, lakini ndio hivyo, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hizo siku 10 ambazo wamekaa na baba yao zimetosha, wacha maisha mengine yaendelee. Sasa hivi apambanie kazi hivyo tu, lakini akitaka kuwaona ataenda. Zari amesema hakuna uzuizi wowote, na hata Zari tena kuwarejesha Tanzania au kuwatuma haitoshindikana. Sasa hivi ni rahisi kabisa Mama Dangote kwenda kule hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa upande wa Zari anasema hana kinyongo na hiyo familia, anawapenda wote, anampenda mama, alimisi Uncle Shamte, familia nzima, kina Taraji, kina nani. Kwa hiyo amekuja anasema wamefurahi sana. Kwa hiyo kwa huo muda ambao umefurahi umetosha, wacha maisha mengine yaendelee. Da, ila Zari bwana, yani hapo tu kwenye kutokurudiana bwana. Unajua Zari na DIAMOND Platnumz wanaendana eh? Yani Zari na DIAMOND hizi siku ngapi wamekuwa pamoja? Kuna ka kitu fulani hivi kamepatikana ambako tulitamani kaendelee kuwepo bwana. Hawa watu nyota zao zinavutana. Ndio vile tu Wema alishachanjiana damu na DIAMOND Platnumz wakala kiapo. Kwa DIAMOND itakuwa na mwanamke ambaye anampenda yeye, lakini kile kiapo kinarudi kwa Wema. Wema anasema walikula kiapo cha damu. Huyu akalamba damu ya mwenzie, Wema akalamba damu ya DIAMOND, DIAMOND akalamba damu ya Wema. Kwa hiyo wale watu, DIAMOND ataenda kwenye mahusiano ya maana, atafanya nini? Lakini nyota yake inarudi kule kule kwa Wema. Kwa hiyo tusimlaumu sana Zari. Ukute ni kile kiapo cha Wema ndio kinafanya hayo mambo. Haya bwana, big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwa heri.